Mm.
Tuambia kwanza kuumwa sio kufa, lakini kila jaribu lazima lina mlango wa kutokea.
Mm. Mm.
Nimejifunza kuwa strong na kutokata tamaa na kuface challenge, na ninaamini mimi kila every challenge
Mm. Mm. Kufesi challenge.
na kila challenge ni opportunity.
Uliniambia dada yako alisema ikifika miaka mitano mitano,
Aliniambia baada ya miaka 8 mpaka miaka 8 na imani dawa itakuwa imepatikana.
Hapana, lakini kuna lugha aliwahi kuniambia, sasa tunafuatilia, ishafika miaka 5 tatizo linajirudia linajirudia.
Linajirudia. Akaniambia tumejaribu sana kwa watoto tumefanya, lakini baada ya miaka 5 unakuta lina happen tena.
Mm, mm.
Unaelewa?
Na ulijaribu kuuliza kudodosa ni kwa nini hasa baada ya miaka 5 linajirudia?
Si
Unafikiri tatizo ni nini?
yeye kwa jinsi alivyoniambia sikumhoji sana, lakini kuna kitu aliniambia ambacho mimi kiliniingia akilini.
Mm, mm, mhm,
Yeye haamini kwamba hivi vitu vinatibika, lakini ananiambia hivi, huwa ni women of God wale, lakini aliniambia, lakini inategemea, kwa sababu kuna wengine unakuta ni za kupandikizwa.
mm, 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 mm,
Sasa is it possible wewe unaamini kwamba kuna za kutengeneza au za kupandikizwa?
mm.
Lakini
Ilikuwaje yazungumzie kuna kutengenezwa?
baada ya kumwambia kwa nini zina watu wanapona, akasema inawezekana kuna wengine unakuta ni sio ugonjwa halisi, ni watu wamecreate, unakuta wanapona.
Mm, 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 mm,
Na hii ya miaka 5 tumejaribu, sijui kwa nini, ni wachache wapo, lakini wachache sana. Wengine unakuta baada ya miaka 5 scenario inajirudia.
mm, mm,
Tunafanyia monitoring, baada ya miaka 5 scenario inarudi.
mm, mm,
Ila mimi na yeye debate hatujamaliza, kwa sababu tulikuwa tunafanya kwenye simu. I wish nitakutana naye, nitakuja nyumbani tutafanya tutakutana, tunakutana naye
mm, mm, mm. Na hivi sikukuu si mna watu mnakutana nyumbani kwa niaba ya sikukuu?
yaani hapo tutafanya debating vizuri, kwa sababu wako kaka zangu ambao wao wameamini kwamba mimi sasa, na wenyewe wakaniambia tutakutana naye, tutakaa mezani alafu tutaongea serious, tufike mahali, kwa sababu kakangu ile siku nyingine nimepiga kama picha kakaangu mkubwa nikamtumia,
Mm, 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 mm,
mpaka napata ile tatizo si miaka karibu 13.
mm,
Sikuwahi kumwambia mama yangu ndani ya miaka 10 mpaka mama yangu amefariki.
mm,
Na nilimwambia ndugu zangu msimwambie,
mm. Kwa sababu ya ile pressure, anaweza akapata pressure.
kwa sababu mama yangu alikuwa anajua nasafa kwenye marriage yangu.
Mm, mm,
Kwa siku zote alikuwa anaomba Mungu, anasema kama vipi mtoto wangu atoke sijui na nini, alikuwa anajua nasafa.
mm, mm.
Nilikuwa naweza kutoka, lakini na mimi nilikuwa najua kwa nini siwezi kutoka.
Kuna lugha umeizungumza, hebu nipe ufafanuzi. Ulisema umegundua sio kukimbia tatizo, upambane na tatizo.
Kwa sababu ni
Wakati wa ndoa yako na changamoto za ndoa ambazo zilikufanya mheshimiwa msielewane au muwe hamuelewani vizuri, kwa nini kufesi hiyo tatizo? Yaani kupambana na hiyo ili uweze kupata suluhisho la hiyo kitu ambacho kinakuletea shida kwenye ndoa na kufanya wewe ndio baba ndio mama.
wakati nakutana na face tatizo la marriage yangu, source haikuwa ile tatizo, kulikuwa na source nyingine.
Mm. Na sijazungumzia tatizo, nilichozungumzia kwa nini
Source ile tatizo. Kwa hiyo niliface
ukupambana na hilo tatizo, kwa nini ulikwepa hilo tatizo mpaka mwisho?
niliface tatizo.
Mm, mm,
Nilichokifanya mimi nilikuwa mpole, nika calm down, nikaomba msamaha.
mm,
Amekosea yeye, nikaomba mimi msamaha.
mm. Lakini uliwahi kutafuta namna ya kutatua tatizo?
Ndiyo, niliwahi kutafuta kwa sababu mimi na wakubwa,
Mm. Kwa mtazamo wako uliona uko right, kama njia uliotumia ilikuwa iko vizuri zaidi?
njia niliyotumia ilikuwa iko vizuri, isipokuwa mwenzi wangu ana roho ya kisasi.
Mm,
Hataki kumaliza tatizo, hataki kushuka chini, na yuko tayari kutekeleza masuala ya visasi tu.
mm,
Ukiwa na mtu unamjua, kwa unapomface kwamba msolve tatizo, yeye anasema nitamkomesha.
mm, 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 mhm,
Umeona, ni ngumu sana ukiwa mtu unamfuata, unashuka down, unamuomba msamaha.
mm, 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 mm,
Mimi tumepishana nyumbani kwao, unaenda kuna tatizo kwao una solve.
mm.
Hata kaka yake amefariki, nimechangia mimi michango, nimeparticipate. Yaani nashuka.
Ni miaka mingapi ambao unaamini wewe hii miaka mi nimeishi na VVU?
Ni 10 na toka 2011.
Sasa ni 13.
2011. Sasa ni 13. Mara ya mwisho kupima ilikuwa ni tarehe ngapi? Ambao kupima na TR-MSIGWA, acha kupima na wakubwa wako kwenye hospitali.
Kwa tumepima juzi kwa 2000 na ilikuwa mwezi wa 10, wa 9 kwa tarehe 20 na kitu.
Wa 9.
Tarehe 20 na kitu.
Na umetumia dozi ngapi?
Wakati napima nilikuwa nimetumia dozi kwa muda wa wiki 2.
Baada ya wiki 2. Unaizungumziaje wiki 2?
Tena sio wiki 2, ni wiki moja.
Wiki moja.
Nikaja nikakuta negative.
Ukuta negative. Na leo ni mwezi wa miezi mitatu.
Miezi mitatu. Yes.
Ukichukua ule mwezi wa dawa tuseme kama miezi 4 hivi.
Yes.
Miezi 4. Unaichukuaje miezi 4 na miaka 10? Unapata picha ipi ya miezi 4? Unapata picha ipi ya miezi ya mwaka, miaka 10 na kitu? Unajifunza nini kwenye, unaambia shahada yako ni master.
Yaani
Unajifunza nini kwenye?
ulishawahi kupata kitu kizuri ile furaha ikazidi ukashindwa hata kufurahia. Yaani ukawa uko na mtu akuelewi.
Hiyo sijawahi kuelewa. Hebu nieleweshe nielewe.
Sasa mimi ndio imenikuta. Yaani nina furaha ambayo siwezi kuexplain mtu akaiona. Lakini moyo wangu umebeba kitu cha tofauti sana. Yaani nimetoka kwenye ulimwengu, yaani it's like nimeopolewa kwenye tatizo kubwa sana. From nowhere, yani bila kujua niko juu alafu najiona niko, yani kiasi kwamba nashindwa kufurahia. Yaani furaha imepita kiasi. Unajua na mtu furaha ikipita kiasi unakuta mtu ana collapse, mwingine anakufa, unasema pressure, lakini ni furaha imezidi kiasi wakati mwingine. Sasa mimi kama mimi furaha yangu niwe tu mkweli, yani imepita kiasi. Kwa sababu nilikuwa siwezi kushiriki kwenye maoperesheni. Nilikuwa siwezi kuparticipate, yani kuna saa kuna hiki kimetokea nashindwa sasa tupime afya mimi nitakuwaje? Umeona? Lakini yani
Najua kazi zenu nyingi ni za utii. Kwanza unaonesha utiifu, afu baadaye unaweza ukajaribu kwenda kwenye kudodosa ili kuweza kujua. Ni kwa nini hampati nafasi ya kuchunguza vipimo ambavyo mnaopimwa na dawa mnazotumia? Madhara yake, faida yake ni kwa nini?
Labda tu niseme kitu kimoja. Hiyo haipo kwangu tu mimi, japo mimi ni mdadisi. Ni kama benki ukipewa mkopo, zile yale ule utaratibu huwa hatusomi. Tunakimbilia kusaini na kuchukua hela kwa sababu ya kuchukua hela.
Kwa sababu ya kuchukua ile hela.
Hivyo hivyo ni kama kwenye dawa. Yaani unakuwa huna muda wa kufuatilia kwamba dawa hii ina madhara gani, kwa sababu tu umepewa ukaambiwa zitakupa relief. Unachotaka wewe saa hiyo ni relief.
Ni ile nafuu ya changamoto kuliko madhara au faida unayotakiwa kuyapata.
Relief ni kuliko kusoma zile side effect. Kwa hiyo tunafurahia zaidi ile. Na kibaya zaidi Mwenyezi Mungu alivyotufanya Waafrika wa Tanzania. Ukishaniwekea kitu kwenye maandishi umenimaliza. I have no time to read. Unaona? Hiyo ipo kote.
Na kwa hiyo ni tatizo la kihistoria hilo.
Lakini pia kuna kunyimwa vile vitu kusoma.
Kwenye
Sababu sasa hivi ukiniandikia kitu hata kama ni Kichina, si nitakigugu nitakitranslate.
ili kujua kimeandikwa nini.
Ni kunyimwa, yani kama mtu kwanza ukienda sasa hivi ukienda kwa hospitalini hizi dawa wanazozitoa, wanatoa zile nani.
Karatasi na nini?
Kwa hiyo wanakupa dawa tu mbili kutwa mara tatu. Hawakupi kwa sababu nafikiri wanawake pia wa Tanzania wameanza
Kuanza kuamka na
kwa hiyo hawakupi mbili kutwa mara tatu, hata kama ni Flagyl utakuta ile karatasi mara chache sana kuikuta mle ndani. Unaona, sasa hizi dawa pia wakikupa unakuta tayari wameshaitoa. Lakini pia wakikupa imeandikwa maandiko madogo madogo mengi, muda wa kuchukua kusoma, unaona. No, na hapo
Msaada wako ni upi kwa watu wanaoishi na VVU, kwa sababu umeishi katika miaka 13 takriban au 12. Mtazamo wako ni upi kwa watu wanaoishi na VVU?
yes.
Mtazamo wako ni upi kwa wanaojua ni ndugu zako tu ambao uliamua mwenyewe kuambia, bi mkubwa kuambia. Sasa ukikaa kama ofisini au nyumbani au safarini, ukivuta ile picha ya changamoto ulizopata na sukari umepata, kitu gani kina jicho lako linatizama vipi watu ambao bado hawajapata Furaha ambayo wewe unashindwa kuielezea.
Ukweli ni kwamba kwa taasisi yetu
Nazungumza na wewe.
Nasema tu unyanyapaa uko 90%. Yaani bado mtu akijua mtu huyu ana shida wanamsegregate. Unaona? Lakini mimi kwa nafasi yangu lazima niwe balozi. Kwa kuwafuata wale ninaowajua ili wapate
Kwa nini unakuwa balozi? Ile timu ambayo wewe mko nao.
ni pili watu nikimjua hata mtu mmoja nimeshampa contact zangu. Yaani nikimjua au nilisikia watu wanasema, lazima nita make sure nafikisha ujumbe na yeye apate hichi nilichokipata. Siwezi kuwa mchoyo, siwezi kuwa mbinafsi. Karibuni kila nitakayeweza kumfikia nitafanya hivyo.
Katika miaka 10 ya matumizi ya ARV, umesema ni Watanzania wengi hatuna desturi ya kusoma, ya kuchunguza kile ambacho kilichoandikwa. Lakini unaweza ukawa kuna kumbukumbu yako, historia ya mwenendo wa vipimo ya miaka yote, angalau hata mwaka mmoja, unajua kabisa mwaka mmoja nilipanda kwa kiwango hichi, nilishuka kwa kiwango hichi kutokana na sababu hizi na sababu hizi. Haiwezi kuwa na kitu cha namna hiyo kwenye historia ya miaka 10. Unajua mwaka huu hasa nilikuwa makini, nilitumia dawa vizuri na majibu yangu yalikuwa hivi hivi katika kipindi chote hicho cha miaka 10.
Kwanza mimi nilipopata tatizo nilitakiwa kwenda kozi. Kabla ya hapo nilipata CD4 zilikuwa chini sana. Kwa nilipata madonda, nilipata, umeona? Nilipoanza kutumia zile dawa kwa muda mfupi nikawa nimegain kwa sababu nilikuwa mwaminifu na kuzitumia vizuri. Siku zilipokuwa zinaenda nikawa natumia zile dawa. Kiukweli nimekuwa na improve mpaka wakipima wenyewe wanaona ziko 0-0. Lakini sasa kuna vitu vingine, kwa mfano kama sukari sikuwa nayo na sikuwa mtu wa kula kwamba nitaweza kupata sukari mtu wa maisha fulani. Nafikiri hizi side effects zinatoka huko, lakini pia period ilikata miaka mingi. Alafu unakuta tumbo langu linakuwa kubwa kuliko mwili. Unaona? Alafu nakuwa tu kama mgonjwa wa sickle cell, siwezi kuwa normal. Yaani najiona ni mwanadamu, niko kawaida, lakini
Kuna kitu cha ziada ambacho kipo katika mwili ambacho kilikuwa hakipo.
Kilikuwa hakipo, sikuwa hivi. Nilikuwa very strong, nilikuwa na nguvu, nilikuwa na nini, lakini kuna saa unakuwa wiki. Lakini pia unapata psychological effect. Inahitaji neema ya Mungu sana kwa wakati. Unakuwa tu from nowhere, unakuwa tu saa ingine mkali, hutaki ujinga ujinga. Yaani uko serious na vitu vyako. Hutaki tu vitu vingine, hata kusocialize inategemea kusocialize. Unaweza yaani kwanza unataka ukae tu peke yako, yaani wakati mwingine ufanye shughuli zako. Alafu so unatamani uwaambie watu wasifanye hivi itakuja kwa hivi, lakini mimi sikufanya kwa sababu nilikuwa kwamba nilikuwa prostitute nikapata this scenario. Hapana, nilipata miscarriage na mazingira nilivyokuwa nakwenda kupewa huduma hayakuwa ya.
Msingi wa swali langu ni kipindi wewe umetumia dawa vizuri, ambao unaamini kabisa mwaka huu mimi nimetumia dawa vizuri, ripoti ya mwaka ule ya daktari ilikuwa inasemaje? Kwa sababu wanaotumia ARV lazima wakutane na changamoto ya sukari, lazima wakutane na changamoto ya figo, lazima wakutane na vitu vingi kama hiyo tumbo, wengine migongo inavimba, wengine maziwa na kadhalika. Mimi nilichokuwa nazungumzia, nataka kupata kutoka kwako, aidha mwaka mmoja katika miaka 10 yote hiyo au 11, ni kipindi gani ambacho unaona kabisa mhudumu alitenda vyema kwako na unaona kabisa kuna kitu nimefanya?
Sasa inakuwa shida. Kuna wakati daktari anakuambia majibu yako yako vizuri, CD4 zako ziko vizuri, lakini hawakutajii really kwamba kiwango chako sasa kiko amount fulani. Yaani wanakuambia tu majibu yako ni mazuri, ndio majibu wanayotoa. Unatumia dawa vizuri, majibu yako ni vizuri, tunakutoa kwenye miezi 3 tunakuleta kwenye miezi 6.
Kwa maana hiyo, kwa kipindi cha miaka 13 huna ripoti unaweza ukamweleza mtu ya afya yako ili kwenda vile
Sina. Wanakujibu generally.
General, unaendelea vizuri.
Na general, Unaendelea vizuri na ni zako zinaonekana ziko vizuri, lakini hakuna daktari anayekwambia angalia kutoka hapa mpaka hapa, yani akafanya analysis na wewe. Hawana hiyo.
Hawana hiyo.
Hawana hiyo.
Na wewe wala huna hilo la kuuliza sasa jamani, ukishaambiwa tu mimi naendelea vizuri.
Ukishaambiwa kwamba Naendelea vizuri na ni zako zimeshuka kabisa, naona zibaki sijui 12, sijui zimebaki ngapi, basi wanakuweka kwenye hiyo dozi yao. Kwa mfano hata sasa wanalazimisha, kwa mfano wanawake wanalazimisha kupima afya ya kizazi. Na ukikataa kupima afya ya kizazi, saa ingine inakuwa shida kukutibu. Wanakulazimisha kupima kansa ya kizazi, ya mlango wa kizazi. Mimi imenisumbua sana, nikawastaki kabisa. Lakini kuna mara nienda kupima, daktari mmoja alikataa kunitibu mpaka nikapima. Siku ya kwanza nilimwambia, nikamkatalia. Siku ya pili nikamwambia niko period. Akaniambia hata kama uko period kafanya. Nikaenda tu kufanya. Baadaye wakaitana sijui na nini na nini, nikaangalia iko sawa, iko sawa. Na kile kipimo kinauma. Sasa mpaka mwite mtu mwenzie aje approve. Iko sawa, iko sawa. Mmoja nesi akasema mimi ningesuggest ya watu wenye shida hiyo wangekuwa wanapima kila mwaka. Japo ni madaktari wanasema baada ya miaka 3.
Lakini kwa nini wahudumu wale wanakuwa hamna lugha rafiki na wagonjwa? Hebu hapo mushkeli ni nini hasa?
Kwanza hata ukifikiria tatizo hili, kwa mfano watu wenye tatizo hili, si ndio? Na wenye sukari ambao kwenye seleti ni watu gani? Ni wagonjwa wa sukari. Lakini hawapigiwagi simu kwenda kuchukua dawa. Ila mwenye tatizo hili utapigiwa simu. Tena sasa ingine wanakufokea uko wapi? Tuma mtu aje kuchukulia. Kwa nini sijui na nini na nini. Unaona? Yaani hawakupi ile kwamba wewe unajua tatizo lako.
Ya wajibu wako na nini.
Kwa nini usiende? Lazima wakupigie simu na wakufuatilie na watake wajue nyumbani kwako, balozi wako, nani mfadhili wako, namba sijui ya mume wako. It's like ni ndoa. Unajua? Yaani kama pia unataka kuachana nao, yaani wasikufuatilie. Inabidi usiseme eti nimepona. Ukapate referral kwamba nahamia mkoa mwingine ukadanganya. Ili uelekee huko uache kukudisturb. Au ubadilishe address na makazi na nini. Na hata
Kwa maana hiyo ni lisilobudi, yani hakuna njia kwa maana hiyo, maana kutokana na zile jinsi mtu anavyo
Watakukera. Hakuna njia ambayo wewe uko na freedom ya kusema I don't like to come here. Hakuna. Ni kama wanakulazimisha. Alafu sasa kwa sababu wanajua hili ni tatizo, usipokuja wakija kama mtaani kwenu wakishauti, si utapata aibu.
Utapata aibu ile, kwa nini umekuja mtaani na nini, Kusurrender.
Lazima utaenda tu wewe mwenyewe. Ili kusudi usiende, lazima ubadilishe. Yaani kama hivi mimi ikifika mahali, naenda nawaambia nimehamia labda Morogoro vijijini. Watanipa referral ya kuhama. Ina maana faili langu labda watalifunga. Huko watajua nimeenda nimebadilisha na nini, ndio imeisha hiyo.
Na kwa staili inayotumika sasa hivi ni hiyo ya
Yaani hiyo mimi ni initiative yangu. Sijui wengine wanatumia staili gani.
Haya, kwa sio wengine wanatumia nje ipi?
Kwa sababu kuna kijana nilikuwa na mhoji, after all ni mimi namsaidia, nimewahi kumsaidia pia kwenye nani, kwenye hali ngumu. Nilimwambia nikikaa vizuri na yeye hajui kama mimi na shida hiyo. Lakini nadhani nikirudi likizo na yeye nitamtafutia dawa hela aanze dawa. Ameniomba. Ananiambia akienda kule analazimishwa. Na badala yake ananiambia wale manesi wanakuwa wanawataka kwa nguvu. Alafu wanawalazimisha kwa siku nyingine wanawapa hadi hela ya nauli wanasaini. Alafu wanawaambia wasije wakaacha dawa. Watafuata hadi huko majumbani kwao, watatangaza hadi kwenye vyombo vya habari.
Kitu ambacho mimi ndio nilikuwa najaribu kutafuta kichwani na najaribu kudodosa niweze kujua. Nataka kuelewa lakini bado nakuwa ngumu. Wewe ni mtu mzima, unafanya kazi, una umri wa miaka mingi. Kwa nini anakuchukua kama mtoto Au kama kuna dharau fulani ambayo inakufanya au kuna kitu fulani kinakufanya wewe kinakunyima raha. Kwa mfano sema bwana, mimi niko period, sitaki kufanya kitu fulani, sema basi wewe fanya tu, kisha unafanya.
Kupima.
Yaani ile mmoja kumuona mwenzake hivi, hii hasa inatokana na nini? Ndio hiyo nachotafuta. Maana huyu ni Mtanzania mwenzako, ni binadamu mwenzako.
Moja ni hali ya unyanyapaa.
Unyanyapaa.
Lakini mbili ni hali ya kuona watu bado wana imani kwamba watu wenye hii tatizo wamepata kwa sababu ya zinaa. Tatu ni miradi ya watu ambao lazima iendelee. Ili wewe ufanye kazi uonekane
Okay, inaweza kawa ni mradi, inaweza kawa nini. Sasa huu unyanyapaa una kwa sababu gani yani?
Yaani bado watu wanaamini mtu anayepata hili tatizo alilipata kwa sababu ya uzinifu.
Ya uzinifu. Kwa hiyo yani anakudharau kutokana na hiyo.
Kwa hiyo hata treatment yake hata treatment yake haijalishi umepata kuzaliwa nao, umepata kwa miscarriage, kwamba wewe ni product ya uzinzi. Haijalishi umepata kwenye mazingira gani.
Msigwa unamwambia nini, na Msigwa ni nani wako sasa kutokana na alichokifanya? Tumalize mazungumzo yetu, nikuruhusu uende zako sasa.
Msigwa anamwambia hivi, kama Mungu amekuleta kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania, kuwatoa gizani, kuwaponya. Naamini unakutana na changamoto nyingi hata za vitisho, lakini aliyekuweka mahali hapo atakusimamia na atakulinda, na alichokiandaa juu yako hakuna mtu anaweza kukiondoa. Cha msingi sisi ni binadamu. Kuna watu wanaweza kulipwa hela kwa ajili ya kukudhuru, ya nini, lazima uishi kwa tahadhari. Ujue kwamba ninaishi kwa tahadhari kwa sababu nimebeba dhamana ya watu wengi sana ambao natakiwa niwatoe mahali walipo. Yaani kwanza kwa kiusalama tu, don't trust anybody. Na watu wengi watakuja, wengine watataka mshare nao business, lakini nini, lakini shetani huwa wanatumika sana. Na mashetani ndio wengi na wanataka wengi tufe kwa kupata makafara yao na wanaenjoy. Watu wengine kama wazungu wanafurahi sisi tukifa kwa sababu population yetu ikizidi watazidi kututawala, ni changamoto.
Changamoto.
Na Waafrika wengine tunanunulika sana. Sasa ukiwa kama wewe umepewa tunu kubwa namna hiyo na Mwenyezi Mungu, maisha yako yako mikononi mwako, usalama wako uko mikononi mwako, usitegemee kutoka kwa mtu mwingine.
Okay.
Mahali ambapo unaona hichi kitu, yani roho yako ikisita, heshimu maamuzi yako na serikali yako ya kichwa. Hata kama umetengewa chakula umekuwa na mashaka, achana nacho. Hata kama umefanya kazi unahisi kuna safari lakini roho yako imesita, usiende, sio lazima uende. Kwa sababu pia Mungu kuna namna ambavyo anakuepusha. Hata akija mtu akikwambia usiende ile safari, heshimu pia, usidharau, acha. Maana huwezi kujua Mungu anaweza sikwambie wewe direct, lakini akamtumia mtu. Hapo ulipo unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida, umekaa kwenye kiti unafanya kazi zako, lakini wewe sio mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida unamaanisha nini?
Na sio mtu wa kawaida kwa maana watu wengi wanategemea ulichonacho kuwatoa mahali pabaya penye shida na mateso. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida kama unavyojichukulia ulivyokaa kwenye kiti unajiona wewe ni Msigwa, no. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa karama ya tofauti kuwasaidia watu. Yaani una tunu fulani ambayo pia wengine katika macho ya husuda tu wanaweza wasifurahie ulicho nacho. Hata kama hajatumwa lakini akafurahia kuona huyu anatibu watu, anapata hivi, anapata hivi. Umeona? Kwa ulicho nacho sio alicho nacho mtu mwingine na sio atakayekuwa nacho mtu mwingine. Na mpaka Mungu amekuonyesha hivi unavyovifanya ni kwa neema yake. Kwa sababu ana alternative nyingi za kuwatumia watu kuwaokoa wenzao. Sio lazima wawe wachungaji, wawe mapadri. Unaweza ukawa hapo kama unafanya kazi kuliko ya mchungaji wala ya padri. Kwa sababu unamtoa mtu kwenye maisha ya kukata tamaa, ya kuteseka, ya kunyanyapaliwa, ya kudharauliwa, unamrudisha kwenye position yake ya ubinadamu ambao alikuwa nao, wa kuweza kufanya shughuli zake bila shida na kutoka kwenye yale mambo ya unyanyapaa.
Okay. Kila la heri.
Nashukuru.
Tutaonana tena Mungu akipenda.
Nikirudi
Likizo na
likizo naenda mpaka Januari. I mean Januari mwishoni nitakuja tu.
Januari mwishoni.
Nitakuja ninywe hiyo ya chai.
Ikiwepo maana imebakia kama dozi 20.
Sasa tuombe Mungu mpaka Januari na
Nitaona huko niliko kama uchumi wangu utaruhusu, naweza nikamtuma mtu akaja akanichukulia.
tuombe itakavyo. Karibu.
Asante. Kazi njema.
Haya.